Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Mwanamuziki kutoka Tanzania Diamondplatnumz amemjibu mchekeshaji kutokea nchini Kenya Eric Omondi, ambaye kimsingi Eric alikuwa ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba wasanii kutoka nje ya Kenya huwa wanatritiwa vizuri sana ukilinganisha na wasanii wa ndani ya Kenya inapokuja kwenye swala zima la matamasha mbalimbali. Ujumbe huu wa Eric Omondi ulitokana na kile ambacho kimetokea usiku wa kuamkia leo Disemba 8, 2024 huko nchini Kenya, ambapo Diamondplatnumz alikuwa ni headliner wa tamasha la Furaha Festival, lakini Diamond hakutumbuiza katika tamasha hilo, na sababu kuu ikitajwa kwamba kuna sintofahamu ilitokea kwenye namna ambavyo nani aanze kutumbuiza, kwa sababu Willy Paul alitaka kupanda kabla ya Diamondplatnumz na Diamond akawa amekaa muda mrefu sana, hivyo akaamua kuondoka. Sasa Eric Omondi aliposti picha yake kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaandika kwamba it may tarry but it will surely come to pass. Umeelewa? Akaendelea kuandika kwamba Mungu halali, we fought for Kenyan artist music for 2 years non-stop. Yani kwamba tumepambania muziki wa Kenya kwa miaka miwili bila kuchoka. I believe in one principle, just plant you will harvest later. Akimaanisha kwamba naamini katika principle moja ya kupanda kisha utakuja kuvuna baadaye. We were tear gassed, even arrested for pushing equal treatment and pay for Kenyan artists. Kwamba tulipigwa mpaka mabomu ya machozi na kukamatwa na polisi kwa ajili ya kuweka hii ajenda ya kwamba kuwe kuna wasema wasanii wa Kenya wanatreatiwa sawa na wasanii wengine ambao wanatoka nje ya Kenya, lakini pia wasanii wa Kenya wao wanalipwa. Our demand were simple. Mahitaji yetu yalikuwa ni haya walichokuwa nakitaka, yani equal treatment. Kenyan artists hawanaga VIP tents backstage, while wengine huwekewa white sofa sets, black tea, white tea, assorted foods, pombe brands zote, polisi, bouncers, while a Kenyan artist husimama kando ya stage ama nyuma ya tent. I have witnessed numerous times Kenyan artists begging at the entrance for security to allow their team, managers and dancers to enter the venue while our international brothers and sisters arrives in motorcades of up to 15 cars. There is a lot going on in Kenya today, but one thing I'm sure, a lot is going to change. We'll harvest, our time is near. Hapa inamaanisha kwamba amekuwa akiona ilikuwa linatokea sana sometimes kwenye show hizi, wasanii wa Kenya hawatreatiwi vizuri, wasanii kutoka nje ya Kenya wanapewa treatment nzuri, white tent na vitu vingine vingi, mabouncer na kila kitu. Na amekuwa akishuhudia kuna baadhi ya wasanii wa Kenya wamekuwa wakizuiliwa na pamoja na timu zao kuingia katika show mbalimbali kwa sababu ya namna ambavyo taratibu jinsi ulivyo. Sasa Diamondplatnumz kupitia ujumbe huo amepita amemjibu hapa: My brother Eric, mafanikio hayaji kwa kuwawekea chuki wengine, bali yanakuja kwa kuongeza juhudi, kisha Mungu naye atakubariki. Wewe ni mmoja ya mfano mzuri kwenye hili. Ulishakuja zaidi ya mara 10 Tanzania kufanya shows at the headliner, na siku zote ulipokewa kwa upendo. Hukuwahi kusikia stand up comedian wakikuletea chuki ama kusikia wakisema wanaonewa, wala kampeni za we want 275% Tanzanian comedian. Walijiassess wakaona nini wafanye ili nao kufanikiwa, wakaweka bidii, zikaanzishwa Cheka Tu, Watu Baki na platform mbalimbali za stand up comedy ambazo zikazalisha stand up comedian wengi, na leo hii nao wananufaika na kazi zao. Juzi tu alikuja Bien Tanzania na watu wamempokea kwa upendo na kufanya kazi na wasanii mbalimbali. Afrika Mashariki ni nchi zinazoishi kwa upendo na ushirikiano. Jitahidi kuhamasisha upendo na ushirikiano na kuweka bidii instead ya kuwafunza wasanii watuwekee chuki, maana sio solution ya kufanikiwa. So huo ni ujumbe wa Diamondplatnumz ambao kaamua kumpiga nao Eric Omondi. Unajua Diamondplatnumz na Eric Omondi ni washikaji sana. Ni watu ambao since way back huko wamekuwa watu wa karibu sana, wamekuwa wakishirikiana katika mambo mengi sana. So yeye kwa upande wake ameweza kumjibu hivyo kwamba unachokifanya Eric Omondi wala hakifanyi eti kilete mabadiliko, bali ni chuki tu ambazo kimsingi zinakuwa hazi make sense wala hazina maana yoyote. So huo ni ujumbe wa Diamondplatnumz kupitia comment box ya posti ya Eric Omondi kupitia ukurasa wa Instagram. Drop comment yako hapa kwa kile ambacho kilitokea, lakini pia kama ulipitwa na kisa kizima cha Willy Paul akielezea namna ambavyo alipata changamoto siku ya tamasha la Furaha Festival Kenya, unaweza ukatazama hapa mbele Willy Paul akielezea zaidi kupigwa na bodyguard wa Diamondplatnumz, lakini pia kuzuiliwa kupanda jukwaani na mpaka baadaye akafanikiwa kupanda na Diamondplatnumz akasusa akaondoka.
International.
Tulia, tulia Pozze.
Sinotoe gari.
Wameogopa Pozze.
Kuja tuchukue gari, wanakataa gari.
Your performance is the best, Pozze.
Willy Paul.
Pozze, you've done it, Pozze.
Poze, usiende mahali bila gari.
Pozze, you've done it.
Wecheki, ah.
Poze, usiende mahali bila gari.
Sasa sikia. Ako wapi?
Poze, usiende mahali bila gari.
Cheki, mbona wamezuia magari zangu kwa?
Relax, Poze, relax, relax.
Jueni star, Pozze.
Poze to the world, man.
Wase wase wamepiga.
Pose, unaogopa, you're a star.
Wase wameona. Nimechoka hadi unajua nimeperform. Nimeperform kazi sina hata nguvu.
Umeperform na injuries.
Nimeperform na injuries na ujue sijakosea msee. Nimekama hapa kufanya show juu niliitwa.
You are booked, you are booked, haukuitwa.
Na kidogo mkiangalia poa, nataka muangalie venye wasome kwa kini downplay. Hii show niliitwa na the owner. But ni kama the rest walikuwa against it, unaona?
Shame on them.
Ukienda uangalie hiyo show, utaona picha yangu hadi kwa billboard imewekwa logo ikipromotiwa siko. Na hakuna msee nimekosea. Yaani Kenya mko na export hapa hivi. Wase wakinisupport walai, mimi naweza fika huko juu, na understand? But imefika place Kenya ukiwa mdeadly, ukiwa unafanya the right thing.
They want to bring you down.
Manze, mi si
They want to bring you How do you feel?
Pose, you did it. Pozze, you did it.
Will you kill it?
Pozze, you did it.
Kill it for
Willy Paul, usilie, usilie mazee.
You killed the show, Pozze.
shame on them.
You killed it.
Shame on Diamond. Shame on Willis Raburu.
We got you.
Willy Paul.
Pozze, you are the best.
Willy Paul, do you think Diamond was responsible?
Mwenye amempiga, we've seen everything.
Willy Paul, do you think Diamond was responsible?
Tumeona everything.
Cheki. Cheki.
We came for Pozze.
We've seen everything.
Diamond ashaenda Kongo.
Amekupiga tunamwendea.
Pozze, hata turekodi Diamond.
Diamond imeenda.
Bouncer wa Diamond amempiga.
Aturekod
Diamond hajaenda, amehepa.
Amempiga.
amehepa.
Ameogopa Pozze akaenda.
Umepigwa na nani Pozze? Because mimi niko na swali.
Bouncer wa Diamond amempiga.
Mimi niko na swali. Like Diamond
Amempiga kifua na tuliona. Domo Kongo haitwi Diamond.
kidogo.
Ah, relax bro.
Diamond is a big artist, internationally recognized. Ni msanii inspire wengi including myself. Sasa ni uchungu gani alikuwa anasikia nikipanda stage before yeye? Mimi namheshimu kama star, nikimcurtain raisia ni sawa. Wakuje wapate mimi nilikuwa nafaa kuingia around 11, 11:30, 12. Wanakataa, wanakazia hadi tunapigwa na Wakenya wenzetu magad.
And you were supposed to perform before Diamond.
I was, yeah.
You were supposed to perform mbele yake.
So nashindwa ni nini watu wanaogopa? Mi nakubali wasanii wanoma, kila mtu ni mnoma kwa Do.
Pia wewe ni mnoma. You're the best, You're the baddest.